CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, wazee wangu, mnaweza mkaniona niko kwenye upole sana, kulingana bado ningaliko mchanga, bado ningaliko mchanga. Leo Mheshimiwa Mbunge, tarehe ngapi? Tarehe 15. Siku ile ilisimama Mbwela ilikuwa tarehe 23, siku Simba na Yanga wanacheza, na nahisi ndio ilipatikana draw ile, kwa sababu tulisimama pale Mbwela palisimama. Ndugu zangu, hapa nilipo leo ndo sehemu niliyozaliwa kwa asilimia 95. Baba yangu na mama yangu ndio wanatoka huko. Unaanza Nyamiobe, bibi yake mama ndo mkubwa, bibi yake baba ndo ndogo. Unakuja hapa kwetu huku kwa kina Mtambo, tunayo ozi yetu pale, tunavuka tunakwenda Kiasi. Kwa hiyo mimi nina haki zaidi. Nyumba yoyote nitakayoingia, kuna mtu akanishangaa atakuwa ngeni yeye. Uongo kweli? Ndugu zangu, kabla sijasahau, kwa sababu nitachokuja kukisema ninaweza nikasahau, nikuombeni. Mimi ndugu yenu, mtoto wenu, mjukuu wenu, mnanijua, niko huku. Kuna watu hawaamini, lakini mjue nipo huku. Amini hivyo. Nikuombe wewe, njoo kama uko tayari, njoo. Mimi nilijiunga na CUF tarehe 17 mwezi wa 11 99. Ni siku kama 5 au 6 toka Mwalimu Nyerere kufa. Alikufa tarehe 14, ili kupata mwezi wa 11 tarehe 17, sijui kama siku ngapi. Nikaja kugombea udiwani 2010. Chama changu kikiwa na wanachama 20 walionifadhili mimi CCM. Narudisha fadhila kwenu. Leo narudisha fadhila kwenu, Mungu shahidi. Mungu ananishuhudia. Narudisha fadhila zenu kwangu. 2010 Mzee Mapande na Mzee Maulidi Sagawa walipata shida sana, wakazania labda mimi mzimu, kwa sababu hila na figisu zote walizofanya pale Katani, mimi walinistukia tu Rajabu Kilavu ananirudisha kutoka Posta House kuwa mgombea hapa kata Maparoni ikiwa na vijiji vitano. Ngoma ilikuwa nzito sana kwa sababu naishindana naye baba yake mdogo mama na mjomba wake baba. Palikuwa pazuri. Anune twende asinune tutakwenda, mtu na mjukuu wake. Nakumbuka pale Kiasi alipata kura 300, nikapata kura 133. Nikasema mguu nzuri, kwa sababu wakati huo Kiasi ukipata kura 20 kama wewe mpinzani mwanamke. Lakini ile nasaba ya Kinanata Huzaimata Mudilikata ilimwathiri mno. Tukaingia Msala. Tukiingia Msala anakula mia, mimi nakula 200, yeye ana 226. Pazuri. Tukaondoka tuwasalie pale, nikampiga yeye kura 26 juu. Pazuri. Tukaondoka Maparoni pale kapata 80, mimi na 225. Tukitoka tukenda Kiechuru anapata 60 na 200 na chali mzee anarudi. Akuongoza hata kwenda kuhesabu kura kule ya kwenda. Na kushukuruni, na leo nimerudisha fadhila zenu, fadhila zenu nazirudisha. Mungu shahidi.
Mheshimiwa Mbunge, baada mimi kuingia CCM siku ile, kuna waliozimia, umesikia. Kuna ambao siku tatu hawakula, umesikia. Lakini kuna wanaosema mimi nimenunuliwa, umesikia. Kila mtu amesema kile ambacho yeye anajisikia. Kwa kuwa Mtume alituambia hivi, nimeamrishwa kuishi na watu kulingana na akili zao zilivyo. Mimi hiyo hainipi shida. Anayehisi mimi nimekuja huku kupata hela ajue hivyo. Siku ile bwana niliwaambia, kwa hela ya kula tu mimi hainisumbui. Mimi nikimpigia simu tu baba yangu, baba mimi ndo mpwao na mimi ndo mwanao. Katika watoto wake wote 12, mimi ndo mpwao na mimi ndo mwanawe. Moja, na njaa. Atakwenda kukopa kwa mtu, atakwenda kukopa. Huyo mzee Juma Omari anajua. Anasema wewe unamuendekeza hili jitu kubwa lina wajukuu, anasema huyu mwanangu. Kwa ilivyo mtu aseme anavyosema. Mkumbuke hawa CCM hawa ndio wamenichagua mara mbili. Ile mara ya kwanza kama walikuwa wanakosea, mara ya pili je? Bado wanakosea tu. Lakini kama mnawalaumu hawa, mimi nimekwenda halmashauri ya wilaya ya Rufiji, nimepewa dhamana nyingi na madiwani wa Rufiji. Shangazi yupo, shangazi yangu huyo hapo, hiyo Ngachoka hawezi kusumbua. Sisi yule baba babu yake anaitwa Umari Ngolwe, ndo hawa. Ile Ngachoka wenzee akilima mwaka huu mwakani analima kwingine, mwaka akasema huyu tena Ngachoka huyu. Yeye kazi yake kuhamahama. Ndo tunaitwa sisi Ngachoka. Lakini huyo na mimi kitu kimoja. Na yule nikigombea naye pale Maparoni mwalimu. Kwa hivyo nilipofika kule Kibiti katika ngawanyo kule Rufiji, katika ngawanyo mimi ndo walinichagua madiwani wa CCM kusimamia mali, kugawanya mali na madeni. Na ninakuja Kibiti, madiwani hawa hawa wa CCM ndio walinichagua kuwa mwenyekiti wa kwanza wa huduma za jamii wilaya ya Kibiti. Mimi nenda kaangalie pale. Hivi jamani, mnataka kwamba aliyenifadhili nisikumbuke fadhila zake? Eh? Nimerudisha fadhila zao. Haitoshi mheshimiwa mbunge, mimi ni mjumbe, nilikuwa katika ex wangu. Mnasema ex wangu sasa hivi misamiati yenu. Kule nilipokuwa ex wangu nilikuwa kiongozi wa kitaifa. Napata hela miaka 10 yote hii. Mimi ni mjumbe mpaka siku ile naacha pale kiongozi wa kitaifa kule kwenye ex wangu. Niliacha maslahi yote. Kwa nini niliacha? Niliacha, kama mtakumbuka, tulikuwa tunasema hapa, tushakuja sana. Jamani, watoto tunaozesha bila kupata mahali. Nakumbuka kila kitu tunaongea hapa. Unachukua godoro, unaambiwa na shuka mbili, Shuka mbili na kisado, mtanga. Sawa? Mtanga yenyewe anakwenda kukodi nini nyumba. She, chumba hichi kakodi mwanamume, chumba hichi kakodi mwanamke. Unadhani chumba kimoja kitalala mtu? Kwa akili ya kawaida tu, wao haitaki nini? Chumba cha mwanamke kile kule, cha mwanaume hiki. Hivi chumba kimoja atalala mtu? Eh? Sasa huyu bwana yeye kaamua lile liondoke. Mimi nishasema sana. Kaamua liondoke. Na kule wakati tulipokuwa kule kwenye mikutano yetu ya juzi juzi tu tarehe 9 mwezi uliopita, tunamaliza na mikutano ya kitaifa, niko na viongozi wangu wa kitaifa, makamu mwenyekiti wa ile ex wangu anasema hatujapata rais kama huyu.
Huyu rais alhamdulillah tumepiga na dua shehe. Kuna ukumbi mmoja pale ndani Kibiti pale. Tumepiga na dua. Nikasema hapa sasa sababu nayo, nia nayo na uwezo sasa nao. Sitakuwa na hoja kule. Na nilipotoka mheshimiwa mbunge nilikwambia mimi bwana sasa hivi katoka Profesa Ibrahim Haruna Lipumba katoka kunipigia simu sasa hivi anasema Ngachoka nini? Nikamwambia mzee huku chama hakuna. Nimemwambia wazi kabisa, sikutaka kumweka mnafiki. Nimemwambia chama hakuna. Angalia wilayani katibu na mwenyekiti wanagombana. Chama Ngachoka itawezekana Kibiti nzima chama Ngachoka tutakwenda kweli. Mimi nimekuja kweli CCM, namuunga mkono yule bwana na jitihada anazozifanya kupata shule ya sekondari Msala, shule ya sekondari Mbuchi. Kwanza unajua elimu maana yake ni kitu chenye fadhila kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mimi nimeanza kutoa maboti yangu anapakia mchanga pale kupeleka Mbwela pale kwenye vijiji vyote viwili bila senti 5, na wala sijui kama nitakuja CCM. Sijui. Nikamwambia kama hawataki maboti yao, chukueni maboti yangu, pakieni mchanga mnavyoweza, madam shule. Nachukua maboti yale naunda pale Kechuru, napigwa simu wilayani, Ngachoka Vipi, mbona tusumbua nini? Huko unatengeneza nini? Njia hiyo njia gani? Pale pahala pa kushuka pale watu walikuwa wanashuka kuna udongo. Njia ipi? Bandari, nikamwambia bandari ile, nikamwambia bandari si yenu, si ya serikali ile. Bandari ile ameianzisha mtu mmoja marehemu Mohamed Juma Kibwago, juzi ndo amezikwa, Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake. Tumepata pengo kubwa sana kwa sisi, kwa ninavyojua. Nikamwambia bandari ile alianzisha Kibwago.
Unaweza kanituli.
Sisi kwa kuwa tunamiliki majahazi makubwa, nikaamua nichukue mchanga Zanzibar, tumeunda pale kwa kukataa tusende maeneo ya ovyo kwenda kufanya kazi zetu. Hii haihusiani na kijiji, nendeni mkaseme kokote. Mimi nikaendelea tuna shughuli zangu. Nikamwambia mkitaka kutubomoa sisi, Mungu asitulipe wema, basi nyinyi msishuke pale. Mkishuka kwenye midongo huko, Mungu sisi wala hatupi chochote.
Kwenye spika yetu pia.
Kwa hivyo anachokifanya huyu bwana ndicho mimi kimenisukuma kuja hapa.
Sasa pale kwenye spika peleke sauti zinatoka.
Sitajali lawama za mwenye kulaumu. Ndio maana kila mtu Mungu kampa mdomo na ulimi, aseme anapotaka na afanye anapotaka. Mimi nimeamua kufanya hivi. Leo nimekuja kwangu, nimekuja nyumbani kwa baba na mama yangu. Wale wote wanaoona wanayo sababu ya kuungana na mimi, kwa sababu Mbwela ilisimama hivi. Mbwela watu walikuja. Nyinyi ndugu zangu, leo utaona ajabu kama hamkuniunga mkono mimi, itakuwa kitu cha ajabu sana. Alafu mimi nilikuwa kule juu, sikuwa wa chini, juu, lakini nimekubali niwe wa chini. Kuna mnyama mmoja huwa mimi nikitembeleaga mbuga za wanyama, nikipataga nafasi hizo, marafiki zangu wale wakiniambia bwana twende kwenye mbuga za wanyama, nikienda huwa namwangalia sana twiga, alafu ninauliza maswali kulingana na yule twiga. Nikamwambia mbona huyu twiga mrefu sana? Wakaniambia sijui yule kutoka hapa chini mpaka pale ni futi 8, shingo yake futi 3. 8 na 3 ngapi? Anaona, yani yule akikaa mahala anaona mbali. Ndio maana vile kina swala kina nani wale kina nani wanakuwa karibu naye. Kwa hiyo yule kama adui akimuona, wale hawapati tabu ya kutazama, anakokimbilia yule na yeye ndo na wale wanafanyaje? Wanakwenda kuulizana mbele, wakikuta kasimama na wao wamesimama. Lakini kama hajasimama atakoelekea yule na wao wanakwenda, kwa sababu wanajua yule ni mrefu, anaona mbali. Sijui mmenielewa. Kama tutakaa tukawa tunapingana, Ngachoka kenda CCM kanunuliwa, Ngachoka sijui kenda CCM anatafuta uongozi, Ngachoka sijui kenda nini, shule ile tunaifanyaje? Viongozi hawa hapa hao. Diwani sisi tunaye, mwenyekiti wa kijiji sisi tunaye. Viongozi gani sasa? Kajisemea jamaa yangu wote sisi 2020 na ishirini na ngapi na 19 ile hatujui kusoma na kuandika. Tunataka tochi tena hapa tumulike jamani. Kuna watu jamaa yangu walikuja kunisimanga, wakamwambia wewe CCM wamekufanya hivi, wamekufanya hivi, wamekufanya hivi, wamekuletea hichi na hichi na hichi, mtu anaongea ajui. Nikamwambia niliyokwenda na ikapatikana nusura mlioiona ni mimi nimekwenda kukaa na viongozi wa CCM. Nimetoka nimeenda kwa mkurugenzi wa usalama wa taifa. Nikamwambia mkurugenzi wa usalama wa taifa, mnachokifanya sio sahihi. Nenda pale tena utaona Haji Juma Ngachoka, nenda kwenye ofisi yako. Kuna 1 2 3, ushahidi umepata wapi? Nikamwambia mimi kwa tukio nililofanyiwa ushahidi nao mwenyewe. Nasema haya ili kuondoa unafiki. Mimi ndo niliotoka hapa kwenda kule, na bahati nzuri kuna dada zangu wamekamatwa, napewa taarifa na kaka yangu Hassan Musa. Mimi niko na mkurugenzi wa usalama wa taifa. Naambia bana, kuna dada zangu wawili hao na hawa wana CCM wamekamatwa huko. Sikiliza simu. Anatoa taarifa pale, anachukua yule mzee anasikiliza. Natoka pale na kwenda kwa Hussein Mwinyi, ndio yule rais wa Zanzibar, ananipa namba za mkuu wa majeshi. Nampigia mkuu wa majeshi, anasema niko Kagera, msiongee na mtu yote, mnisubiri mimi. Kule kwa mkurugenzi kule nilipata kama milioni 1 hivi, nikamwambia dogo, hebu katumie hii kule usende kwanza. Mkuu wa majeshi anasema aliporudi na kwenda kwa mkuu wa majeshi, nenda utaona nini saini yangu. Haji Juma Ngachoka anatoka kata ya Mapaloni. Tunakuja tunapeana nini, tunapeana taarifa, asema tunafanyaje? Tukaambia tukaishi na watu, tukachukua vijana tukaanza kuishi nao, kila kitu kikawa kiko wazi. Sio CCM hapa. Unayemwambia kwamba amekwenda kule amefanya hivi amefanya hivi, mimi najua tatizo lilikuwa wapi. Kama hawa wote CCM ndio walikuwa wamepanga hilo, hawa sisi wangetupokea? Ha? Ndio maana tumepita na wabunge wengi hawakuweza kujenga shule, hawakuweza kufanyaje, lakini ndugu yangu haja kufanyaje. Sitaki nimalize mkutano, lakini nikuombe mheshimiwa mbunge kidogo. Hapa unaponiona mimi natoka Muhoro. Ukija pale bandani Muhoro, na mimi mwenyewe nalala pale pale. Pana mzigo pale wa sementi na kokoto na nondo ambao mimi natakiwa ni usambaze kwenye shule za huku. Dogo hilo. Ha? Ile kuozesha kwa sikopata mahali kuishe, ushindwe wewe mzazi kwa uzembe wako kuto kumsimamia mtoto wako. Sio kasingizia kwamba ndio nilimpeleka mbali. Hivi liko hapo ambalo la kuto kumpinga huyu bwana. Sasa Ngachoka kama amesikia mpinzani, sikuwa mpinzani wa lolote lile. Sio kweli. Mimi nikisimama nasimama kwenye pointi. Hapo nikishajua hii ndio pointi yangu, mimi hapo sitaondoka. Piga garagaza huwa mimi nabaki hapo. Lakini ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja kikubwa sana, lakini inaweza kukiona kidogo sana. Huwa nasikilizaga baba pale anaposoma soma. Mimi si msomi, lakini nasikilizaga pale anaposoma soma, anapokutana na vitabu vyake vile. Wakipita kina Zenini wanamtania wewe, lakini yeye kutwa na vitabu vyake. Sema kwamba hakuna mwanamume hakuna mwanamke Mungu aliyemuumba toka kaumba ulimwengu akatoka mwanaume akamshinda mwanamke hayupo mpaka sasa hivi. Na binadamu sikaambiwa wewe na mkeo kaeni humu na tunda hili msile. Alipotaka mama alifanyaje? Kala kule. Haya. Watoto wa Adamu wameuana kwa sababu ya nani? Wanawake wamezidi kuwa wengi, wameanza pale.
Sababu wale watu waliotaka kuwaoa wote walifanyaje? Walikufa. Firauni analea mtoto, anajua huyu ndo adui yangu. Mama alipotaka alikuwa Musa hakukuwa. Ukenda kwa Yusufu kule, yule mama akanini, Yusufu alikwenda gerezani, akwenda mpaka mtoto mdogo katoa ushahidi. Jama, kaangalieni kanzu ya Yusufu kama imechanika mbele, huyo Yusufu ndo akitaka kufanya mambo hayo kama nyuma, basi huyo mama pamoja na ukweli ule alikwenda gerezani, akwenda. Tutumie akili. Kuna nafsi na ubongo. Jambo likikujia usitangulie kuitumia nafsi, peleka kwenye ubongo, utapata jibu lililokuwa sahihi. Nimefanya kitu mimi naamini sahihi na nitasimama kwenye hicho. Pale huenda pakawa na mifuko mpaka jana, pana huenda mpaka jana.
Ikishafika jimboni isambazwe na makatani, ikishafika makatani